Two men were killed this morning in a love triangle at Nairobi's Kariobangi estate. One of the men was an estranged husband who returned home only to be stabbed to death by his wife's new catch. KTN's Joy Doreen Bira reports.
At Kariobangi Police Station, a teary woman sits on the floor with her 2-year-old daughter. Memories of the tragic events of the wee hours of the morning still fresh in her mind.
Sasa penye ni mahali nilikuwa nimeenda kujificha, nikasikia nduru. Huyu brother ya baba huyu sasa akipiga nduru, hata brother yake ameuliwa. Sasa kurudi na huku nikapata huyu baba ya huyu ameshaangushwa.
Her neighbors claim the dramatic scene began when her husband, with whom she is separated, paid a visit to her house to check on his daughter at 5:30 a.m. before heading to work. On knocking at his wife's door, her lover opened the door. A fight ensued. Her lover stabbed the woman's husband to death.
Kuna venye washaipelekananga kwa chief, wife na huo hazi wawachane. Wakaachananga, lakini una lazima kuongea na provide kila kitu ya mtoi. Sasa yeye alikuwa na kam, hata alikuwa ameshika do kwa mkono hivi, hata amededi nazo 200 na chipu kwa mfuko, alikuwa ameletea mtoi wake.
As the woman fled to police to report the case in panic, her lover, in trying to escape his crime, met the wrath of neighbors who cornered him.
Sasa ile harakati ya kukimbia, watu pia wakamshika, wakasema kwa nini anamuua kama anajua yeye hajalala na huyu mwanamke? Watu pia wakamshika wakampiga hadi akakufa.
Nairobi County Police boss Benson Kibue confirmed the incident, saying such love triangle tragedies have been on the rise in the city. Joy Doreen Bira, KTN Weekend Prime.